Umeona? Dakika ya mwisho ndo kujichanganya mwenyewe. Kwa hiyo yeye kujichanganya kwake mimi nikajikuta nimepiga ndege wawili kwa jiwe moja. Sababu mimi nilimwambia 30,000. Afu nikamwona akatoa shilingi 50,000 kanipa. Sasa sijui utakuwa kasikia 50,000.
Yeah.
Umeona? Mimi nikasema moja kwa moja huko kujichanganya. Na simwambii, najikausha kimya.
Ah, kwa hiyo mwanangu una kibunda sasa hivi.
Ah, hamna. Kibunda sio kingine tumeenda kulipa kule.
Wewe uishiwi kwa yule mama. Ah, sasa hivi uishiwi manoti mwanangu mpaka nakuona donge.
Oya. Ngoja kwanza niongee naye udemu hapa. Akolina, mambo vipi?
Poa.
Samahani kwa kusimamisha hapa. Kama utojali nilikuwa naomba dakika 5 za kuongea nawe.
Ongea na kusikia.
Mimi najua kama nakusumbua sana. Na kilichofanya nikusimamisha hapa leo, kilio changu ni kile kile tu. Nilikuwa nauliza juu ya ombi langu kwako. Umefikia wapi?
Ombi gani unaloulizia wewe? Nimekuambia mara ngapi kuwa sikutaki? Nimekuambia mara ngapi kuwa sikuhitaji? Hivi wewe ulivyozaliwa tumboni kwa mamako uliambiwa kwa mimi ndio nitakuwa mpenzi wako? Eh? Kwani hicho kichwa chako kina nini wewe kaka? Ulivyokuwa mdogo uliumwa sana eh?
Mimi nafahamu kama nakusumbua. Lakini usumbufu wangu kwako hiyo inamaanisha kwamba mimi nakupenda sana. Ushawahi kujiuliza kwamba kuna wasichana wangapi? Au mimi nakutana na wasichana wangapi? Au hapa mtaani kwetu kuna wasichana wangapi? Kwa nini siwasumbue na kusumbua wewe? Kuna maswali ya kujiuliza Akolina. Naomba nipe nafasi. Nakupenda Akolina, naomba nielewe kwa hili.
Jibu ni lile lile, kuwa sikutaki na sikuhitaji. Unavyojiangalia una hadhi ya kuishi na mimi wewe? Eh? Kwa ninavyokuwa na wewe una hadhi ya kuishi na mimi? Vigezo vyako bado havijatimia. Sikia nikwambie kitu kimoja. Sitaki uendelee kunifuatilia. Sikutaki, sikuhitaji.
Unataka kunizalilisha tena, si ndio?
Kelele huko.
Unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza, wanavuta taswira kipi nilichokukwaza, jibu nakosa naona kabisa uliamua kuniumiza. Sunaisineza nikawa bubu, maana songei kigugumizi.
तू ही है मुझको बता दे चाहूं मैं आना, अपने तू दिल का बता दे चाहूं मैं आना।
Ben, kwa nini unapenda kujidhalalisha sana rafiki yangu?
Kwa nini?
Yaani kwa jinsi nilivyoona pale inaonekana wazi kwa yule mwanamke hakupendi kabisa wala hana kabisa hisia na wewe. Sasa rafiki yangu, kwa nini unaendelea kumng'ang'ania mtu ambaye hajali kuhusu wewe?
Nikwambie kitu kimoja Mtolo. Unajua kwenye mapenzi kila mtu ana moyo wake. Alafu siku zote macho yanaona, akili inafikiria kwa kile ambacho umekiona. Cha tatu, moyo unapenda. Mimi nimempenda Akwilina na nampenda sana, na katika maisha yangu sidhani kama nitakuja kumpenda mwanamke mwingine kama nilivyompenda Akwilina, na sielewi ni kwa nini. Ni kitu tu ambacho kipo automatic. Wewe una moyo wako, lakini mimi pia nina moyo wangu.
Ben, unajua unajikosea sana mwenyewe. Unaukosea moyo wako pia. Kwa nini unabeba mzigo mkubwa? Eh? Alafu kumbuka tupo mjini kwa ajili ya kutafuta pesa. Na kushangaa ulivyojiingiza kwenye dimbwi la mapenzi na kuzama. Tutafute hela kwanza. Mambo haya yapo na tutayakuta. Sawa? Ninachoamini mimi, ukiwa na pesa unaweza kuishi na mwanamke yoyote yule utakayemtaka.
Mimi na imani kitu kimoja. Unajua wanawake walivyo, Huwezi tu moja kwa moja ukamfuata akakwambia akakuelewa, akamwambia tunakupenda akakwambia akakuelewa. Pengine yupo kwenye kipimo tu cha kunipima kama kweli na mapenzi ya kweli na yeye au la. Lakini hakunaga kazi nyepesi au hakunaga kitu ambacho kinakuja kirahisi rahisi tu. Lazima upitie kwanza magumu ndipo ufanikiwe.
Yaani kwa jinsi nilivyoona vile, bado akilini mwako unaweka kuwa ni kipimo. Hivi una akili kweli wewe? Eh?
Ah, Mtolo, hebu sikia. Tuongee mada zingine, hizo mada achana nazo za Akwilina.
Ah, niachane nazo sio? Alafu kuna kitu mimi nataka nikwambie. Tofauti na iko kabisa. Leo nilikutana na Kidawa na ameniambia kuwa anahitaji kuzungumza na wewe. Sasa ndo nafasi zenyewe hizo hapo.
Hebu habari za Kidawa achana nazo bwana. Mimi sitaki bwana.
Yaani wewe. Sasa mtu kaniletea maagizo kuwa anahitaji kuzungumza na wewe. Nimekosea kuja kukwambia?
Mtolo, umesikia? Tuna kazi ya kufanya, tuna kazi ya watu ya kwenda kuchimba shimo la taka kule. Tuenzetu, tunazidi kupoteza muda hapa.
Beni, unaona anayoyafanya Akwilina, si ndio? Unajionea kitu gani anachokifanya?
Sikia Mtolo. Ngoja mimi niongee naye.
Yaani nikiwa na wewe najisikia furaha sana.
Sana.
Enjoy.
Akwilina. Nini hicho ambacho unanifanyia?
Hivi nani?
Mimi mwenyewe simjui au ni kichaa?
Kichaa?
Eh, au ndio wezi wenyewe hao?
Mimi nimekuwa kichaa kwako, si ndio? Sawa, nakubali nimekuwa kweli kichaa, lakini kichaa mapenzi. Mimi nimekubali yote ambayo unanifanyia. Na zawadi yako ambayo niliandaa, nikasema popote pale ambapo nitakuona nitakupatia. Na hili huwa hapa. Niliandaa kwa ajili yako. Naomba ulipokee.
Huyu vipi huyu? Baby.
Oya, sikia, sikia, sikia. Sikia mwanangu mwenyewe. Hawa wanawake wanamilikiwa na watu, sawa? Na sio kila mwanamke unamuona unamshobokea.
Unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza. Wanavuta taswira kipi nilichokukwaza, jibu nakosa naona kabisa uliamua kuniumiza. Sunaisineza nikawa bubu, maana songei kigugumizi. Unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza. Wanavuta taswira kipi nilichokukwaza, jibu na
Pole sana kijana, inavyoonekana unasumbuliwa sana na mapenzi, lakini mimi nikushauri tu jambo moja, tafuta hela kwanza, mambo mengine yatafuata. Na kama hutojali utaniachia namba yako ya simu, kisha nitakutumia ujumbe kwa njia ya message, na kichwa chako kishakaa sawa, basi utanitafuta. Sawa kijana? Nipatie namba yako ya simu.
Yaani mtolo ukiniona mimi naenda kufanya tena kazi kwa yule mzee, niite kenge.
Sasa Beni, una haja gani ya kukasirika? Wakati ndio imeshatokea tena. Unafikiri tunafanyaje? Na kazi tumeshafanya.
Hao si ndio watu ambao unatakaga?
Mimi tena.
Mimi nikwambia wewe mzee mieyusho.
Lakini dili si ulileta wewe kwangu? Wewe ndio ulikuwa kuongea na mzee vizuri. Sio mimi. Mimi ni kama chawa tu pale kwenye lile dili.
Nini kile ambacho katufanyia? Si ujinga ule rafiki yangu. Si dharau zile ambazo anatuletea.
Sisi hatuna pesa. Tumekuja kutafuta kazi.
Mzee, yani swala kuumiza akili, shida waga siku zote haziishi. Na sisi zile ndo kazi zetu. Itatokea tu kazi atapiga simu. Alafu utaona majibu na umjibu. Alafu mwenyewe utachekelea.
Aisee. Sasa Beni, vitu vingine sio vya kuchukulia hasira. Kwa sababu si hatuna pesa.
Kwa hiyo mtu kwa sababu wewe una hela ndio wachukulia tu poa, ni dharau kwa sababu una hela, si ndio? Sasa ukisema ufuate hicho utapelekeshwa kila siku.
Wewe unatakiwa uwe mpole wakati mwingine. Vipi?
Oya.
Nini tena?
Oya, hela imeingia 50,000. 50,000 mwanangu imeingia, sijui nani kakosea namba hii.
Ni serious kweli? Jamaa. Wewe Beni.
Pite nayo nini?
Sasa tunawezaje kuiacha pesa kama hiyo imeingia?
Halo? Nani? Ah. Halo, samani mamangu. Halo, siku ile nilikuwa nimechanganyikiwa afu nikashindwa kuisave namba yako. Na ndio maana huko imetoka kama ngeni. Ah, kumbe hela umenitumia wewe. I say nashukuru sana shangazi, nashukuru sana. Haya, asante, asante, nashukuru sana. Nitaisave namba yako hapa. Ah, nyumbani eh? Basi sawa, nikipata muda tutakuja, kama kuna kazi yote sisi tutafanya tu. Aha. Nije mwenyewe? Haya, asante. Haya.
Wewe Beni. Nani wewe?
Kumbe yule rafiki yangu ametuma yule shangazi ambaye aliniokota chini pale siku ile wakati Akulina amenipiga kifushi.
Yule mtu mzima?
Eh.
Sasa Beni, ametuma hiyo pesa umemfanyia kazi gani?
Yaani hakuna kazi yoyote ambayo nimefanya. Ndio nashangaa kanitumia hiyo hela tu.
Beni. Rafiki yangu umeshaanza kunigeuka. Kwa hiyo unachukua kazi, unaenda kufanya mwenyewe, unatumiwa pesa.
Mimi nijua moja kwa moja huwezi kuniamini, lakini nakwambia sifanya kazi yoyote na hiyo hela ametuma yeye.
Sasa sikia. Yes, katuma hela hii, hujafanyia kazi yoyote. Mimi naona hiyo hela tutoe 10,000. Tufanyie matumizi yetu. Hiyo 40,000 inayobaki tupeleke nyumbani tukalipie kodi.
Mwanangu unachekesha kweli. Yaani langu mimi wewe ushaanza kuipangia matumizi. Hiyo shilingi 10,000 ambayo unasema wewe sawa utatumia. Lakini shilingi 40,000 inayobakia mimi nampelekea Akulina.
Unampelekea Akulina? Hivi wewe una akili kweli? Yaani tumepata pesa kwa bahati nasibu. Alafu tena unaambia unampelekea mtu asiyejali kabisa hisia zako. Beni. Wewe chizi eh?
Nijua tu lazima utanimind, mimi nakuzingua bwana. Hiyo hela 10,000 tutatumia, hiyo nyingine tutafanyia mambo mengine. Nitafanya unavyotaka wewe basi.
Sasa hapo ndo nimekuelewa. Lakini sio ukiniambia tu pesa hiyo nachukua nampelekea Akulina. Ah, tungezinguana rafiki yangu.
Ah.
Beni. Mtoro mambo?
Poa vipi?
Safi. Beni vipi?
Poa, niambie.
Mtoro samane na mazungumzo na Beni. Unaweza ukatupisha?
Haina shida.
Beni, mbona hutaki kunielewa? Au unapenda kila siku mimi nikiwa naumia? Unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda. Unajua kabisa hupo kwenye moyo wangu. Na ndio maana basi unanitesa. Ndio maana basi unafanya mimi kila siku niumie. Kila siku nalia, nashindwa hata kula, nashindwa kulala. Beni, mbona unanifanyia hivyo?
Lili, umekuwa mtu ambaye sio muelewa. Mimi nikwambie kitu. Unajua inafikia wakati mimi nachoka huu usumbufu wako ambao unanipa. Na kila ninapokutana na wewe natamani muda mwingine nibadilishe njia. Labda kitu ambacho ukijui, mimi kuna mwanamke yupo ambaye nampenda sana. Na huyu ndo ananiumiza mimi akili yangu. Nikikwambia wewe nimekukubalia au nikikwambia nakupenda pia nitakuwa nakudanganya. Yupo mtu ambaye yupo ndani ya moyo wangu. Na pia mimi ananisumbua hivyo hivyo kama mimi unavyoona nakusumbua wewe. Mimi sina hisia na wewe Lili. Naomba unielewe kwa hilo.
Hapana Beni, usiseme hivyo. Ujue jinsi gani mimi ninavyoumia, ujue jinsi gani mimi ninavyoteseka. Beni, naomba nikubalie basi. Kuwa na moyo wa huruma. Beni, nakupenda, nakuhitaji, na sitoshe upo moyoni mwangu, na siwezi kuishi bila wewe Beni, nakuomba.
Unavyolia tunataka majirani watuelewe vipi?
Mimi sijali, niko lazima kulia hata barabarani mbele za watu ili watambue maumivu nayopitia juu yako, machungu nayopitia juu yako Beni, naomba nikubalie basi.
Sisi tuna mambo ya msingi sana ambayo tulikuwa tunayafuatilia huko. Kama utojali ni mkono, naomba turuhusu twende.
Beni, nalifahamu hilo, lakini mimi hili jambo kwangu ni la msingi kupita maelezo.
Mtolo, tuondoke.
Labda ni kawaida, acha nisifosi, pengine umekwisha wangu muda, acha niwapishe wengine. Labda ni kawaida, acha nisifosi, pengine umekwisha wangu muda, acha niwapishe wengine. Kabisa umenishusha njiani da, minawaza kipi nilikosea, ina maana kweli hukunipenda, kama kipepeo umepepea, yote nakubali tu sawa, nimejifunza mwenzako, siwezi kukulipiza ubaya, kisa makosa yako. It's okay, it's alright, mi sio fungu lako. It's okay, it's alright, tapata chaguo lako. Vibaya, mi kung'ang'ania, acha nitatulia. Vibaya, ai kung'ang'ania. Vibaya, oh, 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 oh.
Niliambiwa anaishi hapa.
Ah, hapa.
Na huyo hapo anatoka, ngoja niongee naye.
Haina shida.
Wewe ti umenifuata mpaka nyumbani eh?
Akulina, mimi naomba nikwambie kitu kimoja tu. Moyo wangu umeshindwa kabisa kukubaliana na ukweli ambao unanipa. Moyo wangu umeshindwa kuvumilia hili. Naomba kuwa hata na chembe ya huruma hata kidogo. Akulina, mimi nakupenda sana. Na sidhani kama nitakuja kumpenda mwanamke mwingine zaidi yako. Unautesa sana moyo wangu. Naomba nielewe kwa hili. Na samahani sana kama nakukwaza au nakuchukiza kwa usumbufu wangu.
Hujawahi kukataliwa wewe? Kwa nini unakuwa ng'ang'anizi hivyo? Sasa sikia nikwambie, ukiendelea kunifuatilia nitakuja kukuitia mwizi. Na nani alokuonyesha kwetu?
Hapana Akulina, huko umefika mbali sana. Lakini pia ukiachana na hayo yote, mimi kuna pesa ambayo nimekuja nayo. Nimeitafuta kwa ajili yako. Na naomba uchukue hapa mfukoni ili rafiki yangu asije akaona chochote ambacho kinaendelea.
Hivi wewe una akili timamu? Yaani umeenda huko umehangaika, umechakalika, mtoto wa kiume unaletea 40,000 hii? Hii ndio hela hii? Hii pesa hii?
Yaani mwenyewe ndio umeona pesa. Chukua hela yako. Hiyo hela kwangu mimi tu ya kunywa juisi. Alafu sasa sitaki kuona unaendelea kunifuatilia hapa. Ukiendelea kunifuatilia kitakachokukuta usinilaumu.
Unaniweka macho wazi nikikesha kuwaza, yani bure najipa kazi vinavyojimaliza. Wanavuta taswira kipi nilichokukwaza, jibu nakosa, naona kabisa uliamua kuniumiza. Sunaisineza nikawa bubu, maana songei kigugumizi.
Wewe kitu gani hichi unachofanya? Ina maana mimi umenitoa akili, si ndio? Nilishakueleza. Tuna shida na pesa, mwenyewe unajua. Tunahitaji tukalipe kodi. Kwa hiyo kwa kichwa chako kilivyokuwa kina akili umemletea kweli. Umeona alichokifanya? Umeona alivyokudhalilisha?
Karibu sana Beni. Karibu sana, hapa ndo nyumbani. Kuwa uhuru, sawa eh?
Sawa.
Kama nilivyokuambia mimi naishi hapa peke yangu. Mume wangu ameshafariki. Kwa hiyo nilibahatika kupata naye mtoto mmoja, lakini ni wa kike, lakini hayupo. Yuko chuo. Kwa hiyo karibu sana, jisikie kuwa uhuru. Mbona unaogopa ogopa vipi?
Ah, hamna.
Sogea basi, umekaa mbali sana huko na mimi. Sogea huku kidogo.
Hamna, hapa hapa tu panatosha.
Ah, Beni. Usinifanyie hivyo bana, sogea huko kidogo. Unahitaji labda kinywaji gani nikusaidie upate kinywaji kidogo? Maji, soda, bia. Utumii bia wewe?
Hapana, sihitaji kinywaji chochote sababu nimeshakula tayari.
Waini? Ah, umekula, umekunywa? Alafu nywele zako hizi yenyewe vijana siku hizi bwana.
Hii ningeenda kuiangalia hiyo kazi.
Ni kazi ndogo ndogo tu za hapa nyumbani. Kuna kabustani hapo nyuma. Kwa hiyo usiwe na shida kwa sababu tuko wenyewe mimi na wewe. Tutasaidiana tu vikazi vidogo vidogo.
Basi.
Sawa? Nisubiri nakuja.
Ah.
Beni, kwa kweli leo umenifurahisha sana. Sana. Yaani hata cha kusema sina. Natamani muda wote tungekuwa pote. Yaani sitamani uondoke hata kidogo. Umenifurahisha sana sana leo Beni. Aisee. Wewe acha tu.
तू ही है मुझको बता दे, चाहूं मैं आना अपने दिल।
Sasa Beni, na kiasi kidogo cha pesa hapa kitakusaidia siku mbili tatu hizi. Sawa?
Sawa, nashukuru.
Haya. Ila siku nyingine yote usisite kuniambia chochote kuhusu pesa. Sawa Beni?
Sawa. Nashukuru sana kunisaidia hii pesa.
Karibu sana.
Mwanangu huwezi kuamini leo nimejaa kinoma.
Ah, una kibunda sio?
Alafu ninavyokuambia kuanzia sasa hivi mimi ndo bosi wako. Yaani inabidi uniheshimu, inabidi unipigie saluti. Unakumbuka siku wakati tupo ni kibanda cha chips pale kuna mshangazi ulinipigia. Ule mshangazi ndio siku ile aliponisukumaga Akwilina kule, ukaja kuniokota pale chini.
Eh, nampata.
Akaniambia, "Oh, utakuja nyumbani kuna kazi." Unakumbuka?
Nakumbuka vizuri.
Mwanangu mimi nimeenda hadi kule. Kumbe hana kazi yoyote ile mshikaji. Mshangazi mwanangu ulikuwa unanitaka. Mimi nimefika hadi pale nimeenda kwake mwanangu. Ana bonge la jumba mule ndani. Akaniambia, "Oh, mimi humu ndani naishi mwenyewe, sijui nilikuwa na mume wangu kafariki, mwanangu sijui yupo chuo nini na nini." Nikamwambia basi nioneshe hiyo kazi yenyewe utakunipa. Hamna kazi sijui hapa kuna vibustani bustani tu tukiwa wenyewe wawili. Oya. Akaniambia nisubiri kwanza. Kaingia ndani. Mimi nikasikia makelele tu. Sio mara mama zile. Kuna nini tena? Nimestuka mwanangu kuingia hadi ndani. Mimi nakuta mshangazi yani. Nadhani utakuwa umenielewa.
Ah. Acha mambo yako bwana Beni. Kwa hiyo umemkuta mshangazi wako.
Tuishie hapo hapo. Kila kitu nini mimi nimekamia nini fresh. Tumetoka nje mama mlangoni akaniambia subiri kwanza. Katoa kibunda cha 100. Hii hela si utakunywa chai utafanyia mambo mengine. Oya mimi nakwambiaje? Kaniambia kwamba muda wote ninapokuwa na shida na hela nimtafute.
Mwanangu usiniambie hapo ninapokuangalia wewe na kuona una kibunda cha 100,000.
Yule mtoto wa kulia sana nichanganya ananiambia sijui oh mimi nitampa nini siwezi si kumhudumia nini na nini. Sasa hichi kibunda chote nilichokipata mimi mguu hapa. Kwa kweli na nampelekea. Nimuoneshe kwamba mimi ndio mwamba.
Wewe Beni una akili kweli wewe?
Sasa nataka nifanyeje?
Mimi nilizani umekuja kunishirikisha mimi ili hiyo hela tuifanyie mambo mengine. Unataka umpelekee tena Akwilina. Mara kwanza uliona mwenyewe alivyokutupia zile pesa zako getini. Safari hii umpata pesa baada ya kufanya mambo ya maana, unataka tena umpelekea Akwilina.
Sasa ile katupa getini kwa sababu ilikuwa ndogo. Sasa hivi nyingi, kibunda cha 100 atakitupa. Anitupia ataweza. Oya mimi mwamba sasa hivi babu. Mimi nampelekea hela yote, najua moja kwa moja hawezi kuruka tu.
Acha ufala Beni. Mara kwanza ulijionea mwenyewe.
Mimi hapa mguu unapoenda kukwambia hapa nikitoka hapa yani. Naenda kumsaka kweli na. Tutaonana baadaye.
Ili kweli fala ili.
Yaani Beni. 100,000. Yaani hapa ndio umekamilika kuwa mwanaume. Unajua mwanaume bila pesa bado hajakamilika.
Kweli?
Eh, yaani sisi watu wa kike kama sisi wazuri tunahitaji matunzo. Sawa? Tunapokuwa mbona unipe matunzo? Sasa mimi nitakupaje upendo wangu? Eh? Lete pesa kama hizi. Nitakupenda zaidi yani.
Yaani unajua nikwambie kitu. Mimi nilivyoipata hiyo hela hiyo, yule rafiki yangu mtolo yule akaniambiaje, "Oh, hiyo hela umeipata, twende tukafanyie mambo mengi." Nikamwambia hapana. Hiyo hela mimi naenda kumpelekea mpenzi wangu wa Akwilina. Yule unavyomuona vile ana roho ya hivi yule. Yaani ana roho ya korosho, roho yake usifi kama mwenyewe alivyo.
Kono zilikuwa tu hizi hizi.
Ilikuwa 100,000 tu, ila nyingine nikwambie nitakutafutia na kuletea. Yaani sasa hivi hata tukifanya kazi mimi nitamdhulumu hata yeye mwenyewe. Nitakuletea nyingine yote.
Eh, yaani wewe unaleta hela ili nizidi kukupenda, sawa?
Sawa.
Eh. Sio unaletea tu vihela vidogo vidogo, kuanzia hata laki. Sio vile vya 40,000 vile kupona nigea vile jamani. Eh? Mwanamke mzuri kama mimi nahitaji matunzo Beni. Kama hivi yani. Yaani ukipata pesa kama hizi, sio ungekuwa toka mwanzo toka kama hivi, si ingekuwa la. Eh? Sio tunasumbuana, tunazalishana, tunatiana aibu. Ah. Yaani hapa nitazidi kukupenda. Unajua nakupenda. Yaani nitakupenda zaidi Beni.
Na mimi nilikuwa namwambia kabisa hivi, mtoto wa kike anahitaji matunzo, na yule pale Akwilina sasa hivi anataka matunzo, ndio maana alikuwa ananisumbua, na akipata matunzo basi mbona mimi ananipenda sana. Kwa hiyo tunaenda
wapi tena?
Ka? Wewe na hujui naye? Si nyumbani?
Kufanyaje nyumbani kwako naye Beni naye?
Tunaenda ghetto pale, tunaenda kuna nanilie.
Tutaenda siku nyingine bwana. Si unajua?
Bwana, bwana leo bwana.
Sasa mbona angalia usoni? Eh, Beni.
Tunaenda mara moja tu dakika 5 alafu tunarudi.
तू ही है मुझको बता दे चाहूं मैं।
दिल का बढ़ा दे चाहूं मैं।
Tutaenda siku nyingine Beni.
Bwana mimi bwana, yaani mzako nikwambie. Ni kuwa na amna wewe.
Kwa ndio maana ukaitafuta hii pesa.
Sasa je?
Aya.
Tunaenda.
Unataka twende?
Si ndio?
Haya twende. Na rafiki yako Mtoro hayupo?
Yule yupo kaenda huko kwenda kuchimba shimo la choo na akirudi ananuka maji. Wewe mwanangu Mtoro huwezi kuamini. Akwelina leo kaja geto rafiki yangu. Yaani mimi mwenyewe sijaamini kabisa kama yule demu anaweza akaja geto babu. Kaja tumeongea fresh, mambo mengine yote imeenda fresh, dakika ya mwisho nimepiga, mtoto ananipenda kinoma, yani kadata akanielewa kichizi. Hadi mimi nashindwa kuamini kwamba ni yeye yule alikuwa ananizingua au.
Beni, hivi unavyofikiria wewe, Akwelina anaweza kukupenda?
Kwa nini unasema hivyo?
Nasema hivyo kwa sababu mambo mangapi aliyokufanyia? Eh? Na nimeshakwambia sana kuhusu Akwelina, lakini mwenzangu akili yako pumba kabisa. Sasa usichokijua na ninachokifikiria mimi kwenye kichwa changu, kama kweli leo ulikuwa na Akwelina, basi amekuja kwako kwa ajili ya hivyo vile hela vyako ulivyokuwa navyo sasa, si vinginevyo.
Hapo ndo unapofeli. Alafu mimi mshikaji wangu unajua nimeshindwa kuelewa tangu mwanzo, ambia demu achana naye, achana naye. Au mwanangu open mimi nione demu. Unajua demu mimi mpaka dakika mwisho nakwambia hivyo demu unajua kanielewa na kaniomba msamaha kwa yote ambayo imetokea. Mimi kama nilivyokuambia mwanzo, pengine yule alikuwa ananipima tu aone kumbe je, na upendo wa dhati na yeye, na kashathibitisha kwamba mimi na upendo wa dhati na yeye, na nakwambia kaelewa somo, kaniomba msamaha, kila kitu tumekika kwenye njia. Oya babu, sio poa.
Ila ninachokwambia, kuwa makini sana na Akwelina, kwa sababu atakutoa roho yule mwanamke,
Mwanangu najua leo kwanza tuachane nayo. Najua leo kwamba ujue nimenyemka. Oya, mimi ngoja nikachukue maji langu moja hapo hata la buku kidogo nishushie kwa sababu leo nimemaliza sana maji.
au sio? Baridi mwanangu, unyama mwanangu.
Haina noma. Halo?
Hello baby.
Mambo.
Poa, vipi?
Fresh, uko poa?
Poa, upo wapi?
Niko nyumbani tu hapa nimetulia.
Sasa baby, mimi nilikuwa na shida kama ya 200,000.
Sasa kwa sasa hivi hapa bado sina, ila nadhani baadaye hivi nitapambana nitakupatia hiyo hela.
Yaani mimi na shida nayo sasa hivi unaniambia hauna jamani.
Yaani sasa hivi hapa nitaenda nitapambana kwa sababu kuna mtu hivi namdai, akinipatia nitakupa hiyo hela baadaye jioni.
Ah. Bwana sijui upoje wewe. Kwa hiyo mimi nifanyaje sasa? Mimi kuna kitu nahitaji.
Lakini Akwelina nimekwambia hivi, kuna mtu namdai akinipatia jioni nitakupa hiyo hela au nini ambacho unashindwa kunielewa hapo?
Ah. Bwana sijui upoje bwana. Kama vipi kaa na hela zako. Maana unaona kama nakubembeleza sana. Utajua mwenyewe pa kuipata hiyo hela.
Lakini Akwelina, nini ambacho unashindwa kunielewa hapo? Si nimekwambia baadaye mimi nakupa hiyo hela.
Sio nini?
Eh?
Ah. Bwana utajua mwenyewe, kaa na hizo hela zako.
Halo? Halo?
Wewe hela tena kwa Akwelina.
Wewe 200,000 unaitoa wapi sasa hivi? Eh? Wakati unajua wazi maisha yetu yenyewe ya kuungaunga. Huyo mwanamke anakuomba 200,000 sasa hizi. Unaipata wapi Ben?
Ngoja.
Sasa simu ndio inakupa 200,000. Eh? Mimi sinaongea nayo.
Halo.
Mama kwema?
Wema, vipi Beni?
Safi tu, uzima upo?
Ah, namshukuru Mungu, niambie.
Salama. Nilikuwa na shida kidogo kama utaweza kunisaidia.
Shida gani tena?
Nilikuwa na shida kama na 200,000 hivi, kuna ndugu yangu anaumwa sasa natakiwa nimpeleke hospitali na mimi hela sina, kwa hiyo nilikuwa naomba unisaidie kama itawezekana.
Ah, 200,000 tu? Ah, hamna shida, hamna shida Beni. Basi hebu fanya mpango basi uje nyumbani hapa.
Haya, asante, nakuja.
Haya, sawa.
Wewe Ben. Huyo ni nani?
Tutaongea. Akwilina. Akwilina, kwa nini unapenda kunifanyia hivi? Huyu nani huyu?
Kwani unaonaje?
Unaongea hivyo kwa sababu hujui jinsi gani mimi ninavyoumia ndani ya moyo wangu. Wewe uliniambia huna mwanamume mwingine yote zaidi yangu. Nini hichi ambacho unanifanyia? Wewe sikia mwanangu, huyu mimi demu wangu na naondoka naye. Twende nyumbani.
Siendi.
Twende nyumbani.
Siendi, nimekwambia.
Labda ni kawaida, acha nisifosi, pengine umekwisha wangu muda, acha niwapishe wengine. Labda ni kawaida, acha nisifosi, pengine umekwisha wangu muda, acha niwapishe wengine. Kabisa umenishusha njiani da, minawaza kipi nilikosea, ina maana kweli hukunipenda, kama kipepeo umepepea, yote nakubali tu sawa, nimejifunza mwenzako, siwezi kukulipiza ubaya kisa makosa yako. It's okay, it's alright, mi sio fungu lako.
Lili.
Abe.
Samahani sana kwa kusimamisha hapa barabarani. Pia lengo la kusimamisha hapa si baya, ila naona ni jambo jema sana kwako, kwa sababu nina ujumbe wako kutoka kwa Beni, na lengo la kuja kwako nije nimwombee msamaha. Ametambua makosa yake, amejua kila kitu alichokifanya. Kwa hiyo moyo wake na nafsi yake inamsuta, anahitaji msamaha wako.
Mtoro, unachosema ni cha kweli au unanidanganya? Maana mimi ninavyomfahamu Beni hawezi kuagiza maagizo hayo. Maana alininyanyasa. Aliongea maneno ya kishujaa sana mbele yangu. Kuniambia mimi hanitaki kabisa. Iwaje leo awe ananitaka tena?
Lili, sichojua ni kwamba hakuna binadamu asiyekosea. Sisi binadamu tumeumbwa na makosa. Leo amekosea Beni, kesho utakosea wewe. Ndio maana Beni ametambua makosa yake akaniagiza mimi nije kwako. Bado anakupenda sana. Naomba msamehe rafiki yangu.
Hapana Mtoro, mimi ninavyomfahamu Beni hawezi kukutuma hivyo. Maana Beni nimempata mara nyingi sana, nikimuomba msamaha, nikimlilia, hawezi kunikubalia, amekataa katu katu. Na hata hivyo, kwa majibu anayetoa Beni ya kishujaa, asingeweza kuvumilia mwanamke yoyote yule.
Beni amejua makosa yake kwako na amejua kama amekukosea sana. Ndio maana ameniagiza mimi nije kwako. Mimi namuombea msamaha rafiki yangu. Naomba nisikilize mimi.
Sawa Mtoro, mimi nimekuelewa. Na isitoshe Beni mimi nampenda sana, sioni mwanaume yoyote yule zaidi yake. Lakini stori ya Beni na wanawake zake sio nzuri hata kidogo, wala hainifurahishi. Kabla ya yote, kuna kitu nataka tufanye mimi na Beni.
Kitu gani?
Karibuni tena ndugu zangu. Sawa. Sasa nadhani nyinyi ni wapenzi Bi Lilian, si ndio hivyo? Na bwana Beni. Basi majibu yetu yako tayari. Na imani mpaka mnafikia hatua hii ya kuja kupima kipimo kama hiki ni kiasi kwamba mlikubaliana mkaona mcheki afya zenu mlipofikia. Kwa maana sasa hivi mambo ni mengi, dunia imekuwa imechafuka.
Ndio.
Kwa ni uamuzi mzuri, niwapongeze sana.
Asante.
Basi kwa kwanza nianze na Bi Lilian. Nashukuru tukachukua damu yako tukafanya kipimo hiko cha kuona testi ya HIV. Lakini majibu yakaja kuwa ni negative. Negative kwa maana kwamba hauna maambukizi ya virusi vya ukimwi. Hongera sana. Pia kwa Mr. Beni, kwamba duniani hapa tumeona watu wengi wanakuwa na mambo hayo. Kwa hiyo hata kama ikija kutokea labda nikawa ni positive, ni negative, yote ni majibu. Kwa hiyo kwa upande wako bahati mbaya imeonekana ni positive kwamba una shida hii ya virusi vya ukimwi.
Action.
Twende nyumbani. Twende nyumbani. Ah, bado. Sasa wewe tatizo lako huyo unajua haileti kabisa ile inaonekana kabisa na.
We, ipeleke mwenyewe ndo atarudi nyuma.
Ila sasa sio kwa nguvu sasa. Yaani wewe fanya kama unaitoa tu, ina maana mimi nitaipokea tu kwa uongo na kweli nitaingiza.
Take two. Take two.
Ah, twende.
Action.
Twende nyumbani. Twende nyumbani.
Hiyo hapo nimeipenda wanangu. Ondokeni msiniangalie. Action.
Ngoja. Twende. Wewe nyoshe kabisa papa hadi ilivyorudi ile. Sio hapa na hivi yeah.
Afu rudi mchukue demu wako.
Kama kiko mbali shehe.
Hapo sauti ndio inaanza vizuri.
Hapo wewe. Hapo iko mbali hapa hicho hata kingo hapo.
Poa, tuondoke. Action.
Action.
Lili,
Abe.
kwanza naomba samahani kwa kusimamisha hapa barabarani. Lengo la kusimamisha hapa si baya kwangu, ila naona jema kwako, kwa sababu nina ujumbe wako mzito sana umetoka kwa Beni.
Pause kwanza.
La, kabla ya yote kuna kitu mimi nataka tufanye.
Pause. Ila kabla ya yote, action.
Ila kabla ya yote kuna kitu nataka tufanye mimi na Beni.